Niaje maze, kuna baridi huko nje ni aje? So nibadilishe lens.
It's your boy Amin, yeah.
Niko na hii hapa hivi.
It's a no pro studio.
Hii ni Tamron 50 to 400.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ndio hii hapa hivi. Tamron. Nibadilishe saa hii because ndege zimekuwa kuna ziko mbali kidogo, hazina land from the other side.
Maisha States, Maisha States.
Nataka ni zoom zoom kidogo hapa hivi. Ah, iko wapi hiyo? Ah man. Iko mbali sana. Switch lens ni story ni aje? So kaida hii ni huwaga naye. This one lives in my camera. Hii ni Tamron 35 to 150. Na kaa hivyo. So nabadilisha hii hapa hivi nirudishe mahali ilikuwa. Nichukue Sony kubwa. So switch hii hapa. Niweke Sony hapa hivi juu nataka ku replace baadaye. So na hii ni 150, 35 to 150 kando. Na misio ndege moja ya take off bana. Sawa tu, sawa tu. I get to the next one. Tamron ingie kwa rest kidogo. Nichukue big Sony. Mazi hii lens ni mzito ni aje. Ah, naona vile inakaa. Inakaa tu ni extra extra large. Hata kama ni ndogo. Hii acha ni retire hii saa hii. Napiga tu mapicha leo. Sichukui video because sina time, kuna baridi sana by the way. Nilisahau jacket yangu moja. I didn't think so, nikafikiri itakuwa warm lakini nakaa hapa for another few more minutes. Alafu tutaendelea baadaye kidogo. Ah, Miss United. Ah, man. Damn it. Miss United. Sawa tu though. Niko na Sony hapa. Unaona hii Sony moto kubwa. So na flip hii nafungua. Itanisaidia kuchukua hizi ma up close. So kaa leo ni baridi na nataka tu nichukue photography. Sina video dedicated ya video, so I can't really do that right now. Lakini tutaona tu. So kile na do niko na record na hii hapa. Acha ni switch. Stop. Nimelink. Alafu ni switch na ingine. Ooh, what's that? Nimemisia moja hiyo. Shamrock. Oh my goodness, damn it. Unasikia? Hapana, this is the wrong one. So, microphone check sasa imeingiana. So ndaka microphone hapa msikie vile kuna baridi huko nje. Nimeretire hii hapa sasa. So first mchungulia ndege gani na come, what to expect. Kuna hii flight radar arrival, nimemisi moja Shamrock. Ah, nimemiss ni aje. Sasa hii ni karibu 7. Na expect nini ingine hata kuna. Ndashare hizi picha nini Facebook, utaona Facebook nikishare hizi manini, hizi ma Las Vegas 321, Denver 737, hii ni 320, gani ingine moja ni misa hii San Francisco 321 Neo. Bahati mbaya hiyo ndio hiyo nimemiss hiyo. Hakuna noma, napiga tu tizi by the way. Mimi niko tizi tizi hapa hivi na practice practice nijue vile how to take this zikuwe poa. So app natumia ndio hii hapa hivi, inaitwa Flight Radar. Unaona? Inaniambia kila kitu. Alafu ule msee, kuna msee fulani yuko hapa hivi, yeye ndio anachukua hizi ma sasa ni ma departure tu, arrival, anything arrival. Sasa inakaa kuna any major arrival. Kuna moja nakaa kubwa hapa hebu.
Yeah, 737, 737, 737. Ala, back to back. Hii ni nini? Oh, hii naingojea sana hii. One World. Montego Bay. Anything major? Hebu hii ni gani? Denver to Munich. Ah, hiyo ikuji hapa. So naangalia tu kila kitu mali iko by the way. Amsterdam ishaenda, Dublin imeenda, San Diego. Sasa narudi back nichukue chukue mapicha picha kadhaa alafu tuendelea baadaye. Ndesha hizi vitu wapi? Hii inaenda wapi? San Francisco to Amsterdam. Okay, sasa hiyo ipiti hapa kwetu. Sasa wacha nirudi nje nichukue more arrivals. Hiyo ndo imiss hiyo. It's taking off right now. Oh, ina arrive hiyo. Sawa, to take a little bit more alafu tuendelea. Toka nje. Sasa naenda na hii ingine hii lens. Alimu enda naenda hapa kwa bench tu. Kuna baridi kidogo. So ndio hiyo mimi navaa gloves za blue. Kuna baridi sana by the way. Cold, yani super cold. Si cold sana ile upepo ile inakuwa breeze. So nibadilishe hii niende 1 2 3. Niko off. Nishikilie hapa chini tuende.
Kuna baridi ni aje? Ah, lens ndio hii basi, ndio hii. Ni Sony G Master, hii ni 200 to 600 inakaa hivyo. Alafu nimeweka ka microphone tu bonoko. Sichukui video anyway. Ah, mazee kuna baridi ni aje? Nakandamaliza hii shughuli bana. Ah, man. Sasa kuna vitu zinakaa mpoa. Ni kama outfit ya winter. Tuone kama kuna any more arrivals. Kapi simu bana. Hata sija try ngazi yangu inaendaje, labda ni try kesho. So flight radar, no, flight radar. Hii flight radar yangu hapa. Tuone anything else I'm expecting today. Kuna hii moja imeambiwa go around. Oh, inarudi. Nangoja hiyo. Hiyo ndio moja ya mwisho alafu tamaliza bana. 7:07 saa hii. Giza inaingia spidi sana. Hii nyingine hapa. Hakuna. Hakuna ndege kubwa inakaa mingine. Muchelewa nafaa kuja hapa by 1. Ndege really nice. Hii ni Denver to Munich. Hapana. Easy work out. So place ndio hiyo, kuna bench hapa mbele ni mwasho. Hiyo bench ndio hii. Ukiangalia pale hivyo kuna air traffic controller. Mupanda juu hiyo bench alafu na rekodi hapo hivyo. Ndio hiyo sasa kama hujaijua. Na ngoja ndege moja alafu tu call it a day bana. Hii baridi inanimada hii. Upepo ndio mbaya, upepo. Oh, ndio hiyo. So how far inageuka tena. Nangoja ndege moja ile iko na one world country something. Sijui kama itakubaliwa, hebu tuone. Hiyo iko mbali sana. 737. Ndege zimepanga laini zinaenda tu back to back usikii. Minneapolis to Las Vegas, Minneapolis to Denver, Minneapolis to Sacramento, Minneapolis to San Francisco, Tucson to Minneapolis. Oh, hii ni private jet. Hii inakuja hii. Minneapolis to Phoenix. Na ngoja hii moja ikuje alafu tutamalizana na hiyo leo bana. Oh, man, kuna baridi. Hii winter yetu bana hii hapana. Kuna baridi sana. Hii imearrive ina take off. Hebu nione. Kuna moja hapa kubwa ni kama ina take off. Inakuja hapa. Minneapolis to Fort Myers. Nangoja hiyo pia ikienda. Hii itakuwa ya mwisho. Two last ones. Iko wapi hiyo ndege yangu? Ndio hii hapa. Ina turn around, inakaribia. Ah, kuna baridi. Ooh, man. Nimeshinda kuwa shughuli nafanya hapa hivi. Tena washa gari. Key iko wapi? Is my key? Tanzime lights. Ndege moja imeline up kwa arrival. Acha nione. Oh, ndio next. Hebu kuna departure moja Minneapolis, Seattle. Kuna kaa mbili. Hii ni private jet. Sitaki ngoma hapa. Acha niwache hii iende. Nataka kupiga tu mapicha kusnap ile in motion because sahii tuko busy sana. Nimemisi hapa Airbus A Nimemiss hiyo bahati mbaya. 220. 220-300 is one of my favorite planes kabisa. By the way. One of my favorites. So nangojea ndege moja, hii ita take off ni gani? One ya Seattle. 737 hiyo ni kawaida. Nangojea 757 na hii Seattle 321. Sawa, acha nikimbia haraka haraka alafu tuendelea. Nakimbia nje tena. Gloves iko wapi bwana? Gloves. Where are my gloves at? Ah, badilisha kamera. Tuende one more round.
Heat, heat, heat. I need some heat. Na freeze ni aje? Uff. Ah. Aski tutaenda home sasa bana. Can't do this anymore. Hiyo imetosha leo. So ndaza hivi nitoa hii kamera kwanza. Yaani lens ni kubwa mpaka natoa kamera kwanza. Ah. Kamera ndio hiyo. Nichukue, where is my 150? Mtu ana roho bana. Ile mtu ni hapa hivi, it lives here, hii hapa hivi. 35 to 150. Tamron. Na inakaa hivyo, Tamron. Alafu cup kubwa, flip around. Angalia mazeni ni yake. Hii ni 95 mm. Kubwa vibaya sana. Hii imetosha leo mazee wasi. So nichukue hii muya hapa ndani. Naona hii kana kesi yake. Hii flipping hivi. Hapa inaenda chini na juu. Alafu nachukua hii. Naifunikia vizuri kabisa ile, make sure iko secure. Hii lens ni kubwa sana bana. Unaona? At least imepitia hapa leo na freeze ni aje? Oh man. Sasa. Ah, lazima niende the other side. Sawa sema mzee, nashukuru sana. Hii ni video small tu ya kuwashow vile muenda kuchukua nini. Vile si kuchukua microphone ndio hii kwa ficha hapa hivi. Vile si kuchukua picha hapa kwa airport viewing area, kuna baridi sana. Nataka kuonyesha vile place inakaa. Si big deal. Kuna tu mbele, nyuma na anything katikati. Poa poa, baadaye basi wasee. Ah, ni aje wasee mazee, nimefreeze maboringo hapo ni aje, lakini sasa na kuingia home. Acha nikate hii kidogo isiharibu vida. Ndakam huko next time. Ni bangazi, data sijawashow, kuna baridi sana by the way. Leo na kesho temperature itakuwa, hebu tuone. Temperature itakuwa 7 degrees saa hii. Kesho itakuwa 0 asubuhi, alafu itakuwa 9. Alafu on Thursday itakuwa 3. Alafu ndio Friday 5, alafu Saturday 3, alafu turudi back to tena ku warm up kidogo mazee, kuna winter kila saa. Mpaka ina warm up at least kutakuwa mvua nini. So tuishie basi, naenda home mdogo mdogo saa hii. Tushamaliza history ya plane spotting. Haikuwa vile nataka by the way, place yoga iko mixed up kidogo. Hii tuishie. Itakuwa video moja tutamalizia usiku in a way. So wacha ni back up mdogo mdogo. Sijui kama msee namkatia. Tuende mara moja. Sawa ni sororo ni aje? Ashindo msee ni aje? Amekam na license plates ziko na maisha. No, najua nasumbua se kichwa sana. Huyu msana nini hapa bana? Kana makamera za bei, watu changanikiwa kidogo, unajua hivyo. Ongoso. So temperature ni 7 degrees saa hii. Tuko up and down, itakuwa tu kinda weird until maybe hata sijui. Tuko na spring, we in spring. Na hapa sasa ni ya FedEx, distribution center ya FedEx, unaona? Ndege na kama ina unload hapa hivi, alafu wanachukua wanaenda nayo hivyo hivyo, unaona? Niko nasikiliza mandege bado msaki endelea na hiyo story yake ya ndege. Tuone kama ndampata bado. Ndio hii ndege basi kwa inangojea kesho hii.
571, proceed via Alpha Charlie, hold short runway
Kalita. Kalita Airways, sijui kama mnaiona. Huh? Boeing 747-400 freighter. Anyway, tuende home sasa.
Shamaliza hii story. Na njaa lakini nimeenda kula nikifika home. Siwezi waste time ku prepare dish hapa sahii. Live yenyewe ndio hii hapa naitwa Minneapolis, nimesahau jina, acha nione. Inaitwa MSP Live, kitu kaa hiyo, MSP Live. Whatever it is. MSP Live. Sasa tumeanza story ya giza sasa kurudi home. Mpaka nimevaa hii nini yangu hii. Ini keep warm kidogo. Ilikuwa a little bit weird. So trucking, sijarudi trucking bado, narudi trucking baadaye. Nikirudi trucking, mu try ku make at least one or two videos kama niko trucking nimalize wiki, lakini hii ita make sense kabisa. Hii tu ni I'm driving back home after kama ndai post, that is. Ngoja niingie freeway. Juu msee mpaka 8 bana, 8. 8 mimi nafaa kuwa niko bed already. Anakam kesho pia, so kama ndakuwa na nguo za warm weather kesho ndakuja. Hii wind ndio mbaya hii blowing wind. Na kuingisha kwa mafupa bana, unasikia baridi ni aje. Anyway, ndalearn tu ku take videos nijue nikuwe poa baadaye. Sasa niko off kidogo. Kuna private jet, hii ni mwenyewe ama? Na kuna ambulance hapa, nini imehappen tena? Police. Incident, accident. Mgongana ama nini? Magari kadhaa hapa. Airport police. Wala sikuwa na story. Nilisema tu acha ni kama ni try hiyo ngazi, ni try out hiyo ngazi, lakini imehappen kile imehappen. Kuna baridi sana. Though niko naye, nimebuy ngazi moja nijiitaje. Kuna hiyo receipt. Ndio hii hapa hivi, inajiita Home Depot. Ah, nimesahau jina, whatever it is. Kwenda home ni kama kinda like 30 minutes hivi kwa hii road. So ndakuwa poa. Ala, kuna ndege moja kubwa inatoka tena ama ni nini? Kuna ndege ina take off. Oh, hiyo nimemiss. Too bad, too bad. Ama nafanya review. So hizi picha nda share Facebook. So look out for Maisha States Facebook channel. Hii kumake hii nini hizi mavideo zikuwe poa itabidi nifanye baadaye. Siku ile tutakuwa na nini? Oh, I think ashamaliza, amemaliza. Live imeisha. DG Pilot. Ndakam kudunga hizi baadaye. So msijali sana. Ndazipost kwa Facebook. Nilipatia shughuli, so I have to sit down nizi edit, ni go through kila kitu alafu nimalizane naye. Hii barabara ni mpya na hiyo bridge ni brand new. Ilisha last year. Hamwezi kumbuka, nakumbuka hiyo video lakini sijui kama nilipost. Sometimes mujiuza pia mimi. So airport Benua Show. Hapa niko, oh, hapa ni Richfield, Richfield. Kwenda mbele pale, so hii ni Richfield, Minneapolis, Bloomington. Hii ndio jina hizi macity. So vile mimi naenda hivi, naenda kwa Land Rover, Range Rover dealership, Audi dealership hapa. Nikuja hapa siku moja Audi kutafuta gari. Ndio kuna giza already, so let's keep going. Sijui kama naweza ingia freeway na hiyo, acha nione. Ni direction ya kwenda home ama ni neglect tu. I Think hii bridge iko out hapa. The bridge is out. Maybe later. So naenda home. Nipatia which direction? Or the next one. Hii place yote hii from the airport mpaka barabara walianzia last time huko hivyo inakaa hivi ikienda hivi. Ndio msiworry sana, video itakam kuimprove. Hizi tu ni zile ma video za nini za itwaje winter winter. So after this week kutakuwa na so many activities. Nimebeba light just in case. Light yangu ndio hii. Unaona? Mtu hiyo iwasha na furahi ni aje. Mpaka misuli inaniuma, muscles inaniuma bana. Hiyo lens ni mzito. Exercise. Hebu nione imenipatia exercise ngapi? Nimekuwa na exercise kidogo hapa hivi. Ndio washa light baadaye. Tuendelee kuenda tu. Simu ndio hii, simu nyingine ndio hii. Sawa. Naweza wakia hii muone kama nitoe volume alafu una direction ikienda. Niambia where to go. Kuna baridi mazee. Upepo. Upepo ninakatisia upepo. Muscle inaniuma hapa nasikia. Hiyo lens ni mzito haki ya nani. Bana understand huyo msee. Huyo msee anadu live. You come 3 mpaka 7. So hiyo ni 4, 5, 6, 7. 4 hours hivi. Ni job yake main, yeye ni broadcaster, yeye ni msee wa radio na TV. So live stream ni very easy. Anakuwa very entertaining. Enda watch hiyo channel kama utakuona, inaitwa MSP Live. Inaitwaje? MSP. MSP kama airport, Minneapolis St Paul Airport Live. Akona very good commentary. Aitwa Alex. Nataka ni link hiyo, there's a link channel below. Mfuate muone. Yeah, he makes better videos than me. Msali inspire ni moja ilikuwa sijui inajiitwa sijui ni HD. HD Melbourne, Australia. Msaka anatoa video poa. Shida msaka anatumia kamera gani? Nikaanza kuexplore hiyo option. Unaona? So hapa kuna hii bridge ishamaliziwa hii. I think hapa umaliza. So many bridges iko out. So ukiona kama red light iko hapa, alafu una approach hii place hivi, lazima nisimame kwanza still, ni make sure niko clear, then alafu ndio nianze. Oh, green ime turn green anyway. Alafu naingia kwa freeway. Award winning trial attorney. So kile na do in future nikienda chukua picha ndaweka GoPro hapo juu ndio muone video ya ndege pia. If I come a little bit earlier. Niko na cage ya hizo makamera cage. So hapa ndio construction site. So tumo hapa very busy highway, 3 lane. So okay, the construction inakuwa gonna take so long. Wana replace hizi mabridge zote hizi, all of them. Hii sijui ni ya train, inakaa ya train hii, hii ni ya train. Hii huwezi gusa, hiyo ni somebody else's property. Mfunga hiyo laini. So construction imeanza bana. Minneapolis, Albert Lea, a quarter mile, 35W. So naenda west na sundowner. Wamefunga laini moja. Itakuwa job ya usiku hii. I knew it. Wanafungua mchana, nafunga usiku. Naanzanga hivyo. So kuna show ina come when? In 2 weeks, car show in 2 weeks. The check. Yani what happened na hii story ile siku ya COVID? Wasee walikaa kwa hao wakachoka, yani watu walichoka kabisa. So vile show zilianza, everybody wanted to be out. Hapa umaliza hapa, ili kwa last year. Na vile barabara ni safi hapa. Kuna hii building hapa inakaa kama boat. Hiyo ni headquarters ya Best Buy. Kama unajua Best Buy ni nini?
Best Buy ni mali watu nunua makamera, ma electronics. Headquarters yake ni hapa Minnesota. Alafu kuna Target supermarket, headquarters ni hapa Minnesota too. So kuna so many companies, kuna 3M Minnesota, General Mills Minnesota. Nimesahau gani ingine nimesahau? 1, 2, 3, 4. Of course, Sun Country Minnesota. Delta si ya hapa lakini wako na so many planes hapa. Walinunua ile kampuni ilikuwa ya hapa kitambo. Angalia pickup truck Ram. Meka mataya bigi. Ah, mi sina haraka, mi niko kwa van bana, sina haraka. Siwezi mkimbisha. By the time nafika home itakuwa giza anyway. Na kuenda home, sijui nda make nini leo. Nda make maybe chicken tu na some veggies. Na maybe hata sijui watu yote niambia watakula nini. I'll make them some food. Ya haraka haraka. Madhe bring chapo. Hata kazi imeisha already. Ah, watu kula kula haraka. Peleka kioo, hii Toyota inakaa poa. Kuna anyway, hamwezi jua. Watu waligundua siku hizi unakuwa na indoor showroom hapa Minnesota. Ndio siku ya winter people can still come alafu wa shop around because iko indoor, iko enclosed. So unapata somebody can akienda test drive atoka nje, akiwa ndani ako ndani. Na play ngoma ina background kidogo, mwezi you can't tell. Oh, kuna upepo. Kutakuwa na storm on Thursday. Man, hii weather yetu hii. But I believe hii itakuwa labda ndio storm ya mwisho. I'm not so sure. Kuna storm kesho. Mvua kesho usiku. So hii kamera hii itakufa hii inaniangalia. Naona ikikufa hii. So msijali sana. Tamaliza tu video hapa soon. Wakati muone vile naingia nikitoka airport. So wala sapenda barabara nikipotea, don't worry about me. I'll be okay behind the camera. Nimecrank heat. Naona heat iko towards here red hapa. Ndio red heat. Ini warm up. Unajua van, uzuri ya van nimetry kublock hapa nyuma ndio ile baridi ya nyuma isiingie hapa. Nimekaa home yani hii karibu 3 weeks. Ah, nimefanya job though. Ile tu yani nasema ile overall job ijakuwa official, ile season ijaanza vizuri. Tunaanza next week I think. But that's waga funny. Sometimes apata sele weather iko severe unaniambia, "Albert, go to work." Naambia, "Ah, I say." Naenda tu bado, siwezi complain, naenda tu. Customer akiuliza lazima ushow up. Vile giza inaingia tu mdogo mdogo as we are going west. Kamera imewasha red light. Sasa trailer ya mahorse. Sasa nimeniweka kwa hii laini bana. Kuna exit moja hapa inaitwa 212. Shaipotea siku moja. Wale wajua hii barabara, wale wanajua wamewatch video mpaka wame understand vile hii system ya highway inaenda. But nikaenda job nikapotea 212 ndio hii. So nikaribia hapa hivi, mtu ya kukaa line ya mwisho. Juu wasa wengi wanaishi hiyo place. Ni kama a new western suburbs. Imedevelop ni aje the last few years. Kuna so many developments huko, hata barabara ni freeway. Nikiwa unasema suppose kama Thika Highway, Thika Super Highway. Sasa kuchomeka tena. It's getting too hot. Hapa 212. Shapita hapa, so at least naweza ka nini? Naingia line ya mwisho. Naona hapa hawa se. Na kwa western neighborhoods. Inanichoma ni aje, inanichoma. So now I can change lanes. Si sina haraka sana. Nimetoka tafuta job ya van. Nimekosa kabisa. Lazima ni sign up, nikuwe na insurance, ni kama kuwa trucking in a way. So nikaona lazima ni establish next time before ni do anything. So we'll see. Na vile at least ukiishi tao tao hizi manini freeways na street lights. Unaona? Juu ni neighborhood. Vile tu I don't think camera itafika home. Itakatika njiani. Sema niko na 13 minutes to my exit. Ama 9 minutes. So hii town inaitwa Eden Prairie. Sijui prairie inamaanisha nini, ni kama some form of kama plains hivi ama swampy area. Ndawaambia inamaanisha nini. So kuna Eden Prairie. Waliita hivyo. Ilikuwa, of course ina jina yake original, ni vile tu hiyo ni ile jina ya ukoloni ile. Kitu moja funny na Minnesota, unapata kuna place zingine zina ile jina zao original bado, zile za Native American. So kuna ile wana influence, wana change, na kuna ile inabaki the same. So usishangae ushindwe how come I can't pronounce these names. Ni hivyo basi. Kuna baridi wewe, hey, upepo yani ndio mbaya, upepo too windy. Ndio kama ile concept ya fridge, ile blowing cold air ndio freeze chakula. So tuko na kama leo, kesho, kesho kutwa, 3 days ya storm. Storm ina pass through. Tukimaliza kupita hiyo at least itakuwa poa kidogo. So highway 7. Kila saa upata, by the hii ni bypass. So ukiona truck usishangae. Unaona hii iko over the road hii msana anasafiri mdogo mdogo tu hapa. Huyu labda ashafika huyu, sijui. Anakaa kama ana deliver mahali hapa karibu. Hana haraka. Ile light yake ni bright na inanichoma macho. Sasa nasema sasa ni 7:50, bado giza haijaingia. Technically ni 6 6:50 hivi. Kwa hiyo sasa. But kuna vile hao sema ati wana daytime saving. Wana move 1 hour mbele ndio take advantage of daylight.
Funny system, lakini ina work out eventually. Bado na usingizi kenani. So kuna msee aliniuliza swali moja, nimesahau jina yake. Alitaka kujua difference ya hizi matrucks ni gani. Akaniambia sijui ni Mercedes Actros, Scania, akasema nini ingine Scania. Kama ubaya ni ile hizo Scania haziuzwi hapa America, by the way. The only European truck inauzwa hapa America ni Mercedes Benz, lakini wanaita Freightliner. Alafu kuna Western Star. Technically hiyo Western Star na Mercedes Benz iko owned na Daimler. Daimler ndio Mercedes Benz. Daimler. Daimler Trucks ina own Western Star na Freightliner. So hizo ndio Mercedes Benz kama Actros za hapa. Alafu kuna Volvo. Volvo ina own Mack. So ukiona Mack na Volvo, same trucks, two different brands. Alafu kuna Peterbilt. Peterbilt ina owniwa na Paccar. Paccar I think ina own probably Peterbilt, Kenworth na sijui ni Iveco. Iveco ile ama kitu kaa hiyo. Ama Man, something iko German, sikumbuki poa. So kampuni za hapa watu wameuziwa uziwa. So kuna international itonga Navistar. So international hiyo kuna contract za military. So kuna Peterbilt, Kenworth, same company. Mack, Volvo, same company. Western Star, Freightliner, same company. Naona? But ni different brands. Six brands, three companies. Alafu Navistar International, hiyo ni company ingine pia. Hao wana contract za military. But technically zinafanana, hizi ziko na the same equipment. Ile hapa US unanunua, kuna two types of engines. Kitambo at least. Kulikuwa na Caterpillar engine na Cummins engine. So truck yangu ile Western Star kuna option, unaweza nunua ile kuna Freightliner Mercedes Benz engine ama ununue Cummins. So dump truck yangu iko na Cummins, alafu transmission ile gear automatic iko na Allison. Haya, Volvo yangu iko na Volvo engine lakini transmission Allison. Ile pure everything ni Freightliner yangu. Iko na DD15 engine, DT12 Freightliner bado. So hiyo ndio native. Gari zangu zingine ziko na different manufacturer. So hizo ndio trucks za America. So ukitaka kujua gani the most reliable truck ni vile una maintain. Lakini reliability, it depends on how used your truck is. Kama ilikuwa used sana before inunue, itakuwa mbaya of course. So that's probably what you do. Unaona? But kama ni brand new brand new, itakuwa sawa. Hiyo ndio metrics. So unaangalia kama how new is your truck basically. If it's new where, hautakuwa na shida mingi. If it's used, of course utakuwa na shida mingi. Hiyo ndio ina determine basically. So unauliza swali ndio hiyo basi, ilikuwa tu haraka haraka ndio hivyo. Hizi Maskania hazipatikani hapa America. They're not meant for this market. Maybe ni ile mambo ya weight, alafu engines za hapa hakuna gari, very few trucks zimebaki, ni trucks zote ni straight six. Hakuna V8, V12 hakuna, ni straight six. Ni vile hizo macylinder ni wide kidogo. Alafu iko turbo diesel, iko na turbo ama ni turbo diesel. Hiyo ndio trucks za hapa hivi, kama ulikuwa na hiyo swali. Lakini otherwise overall everything ni mambo na weight na restrictions. Umeona, hiyo ndio difference sana sasa. So ndio hivyo, camera I think ita make it. Kama bado mnaniona, sijui naona kama iko bright kidogo. Hiyo ndio something funny na hizi ma DJI cameras. Ziko somewhat very bright. Hii itakuwa labda video moja ama video mbili, sijui, tutaona tu vile inaenda. It might be too long for one video. So exit yangu ina come in 1.3 miles. Inaweza kuwa video mbili ama video moja, hata sijui poa. But hiyo ndio aircraft viewing area. Jana kulikuwa na weather poa, lakini nilikuwa na shughuli na watoi. Mmoja alikuwa na appointment. That's the funny thing, akuwa na watoi, unapata kila mtoi ako na appointment yake.
Kama kesho kuna appointment sijui ni 12, unaona? Tire pressure, hiyo story ya tire pressure imekuja tena baridi. Unaona? Betri inalemewa. Hii muscle inanisumbua bana, ina shake shake. Hiyo kamera ilikuwa mzito. I can feel it. The muscle. Hiyo lens ni mzito sana by the way. Si sure ni nini. Ukibeba the whole day inakulemea. So ni hii exit yangu. Oh, hey. So I say happy new month. Sidanganyane sana mambo ya April Fool's Day. And I hope ni hiyo war iishe, mafuta irudi back to kile ilikuwa, ndio to make profit. Niko anxious, nakuwa very anxious. So kawaida hii ndio barabara ya kuingia mtaani. So exit na hapa hivi. Kuna kitu ina move, sijui nini ina move hapa. Something moving. Hebu, sijui, I can't tell. Inafaa ni rearrange van. Niko na steer tire hapa ndani moja, nilifaa kubadilisha tire yangu, ni vile tu sijapata chance vizuri. Nataka niweke bike hapa hivi, bike yangu ndio nikienda mahali nipate weather iko poa na ride bike kidogo. Man cave imekuwa transformed. Kitambo nilikuwa na two sections, ile kama living room na ile lounge room yote pamoja. Sasa wamenifukuza, wameniweka kwa kona kabisa bana, kwa kona kabisa. Hawa watu hawa na mother yao. Nimefichwa kwa kona kabisa sasa hii. I can't even move. So ndio hivyo. Na try ku make video ingine before wiki iishe. At least hiyo weather mbaya hiyo. Amjue ule mtoi niweka bumper mtoi. Nikiamka kama niko home ndaamka na yeye. Alafu ile ni brush meno, nisumbua ku brush meno, ile tu clean clean meno yake. Alafu nimpatie breakfast, tuanze saa game. Unataka nini? Hii tunaanzia hapo. Let's go outside. No, it's too cold. Ka argument kanaanzia hapo sasa. Tunasumbuana, anatulia. Where is mommy? Naambia mommy amepeleka watu hii chuo. Okay, sawa. Anakaa na mimi mpaka midday hivi. Akiona madhake sana una switch. Na idea ya video, siwezi make video. Kuna ile idea ya plane spotting, nikitoa plane hivi atavunja hizo plane na plane expensive. So nisema tu ndapoa poa naye. Labda naweza anza channel moja aviation dedicated. So nimebeat hizi lights barely. Kai itanishika hii most likely. Ikishika namalizia video hapa by the way, kai itanishika. Isiponishika sawa. Ah, imenishika tena. Na go through. Sasa sema mazee, nashukuru sana for watching. Hii ilikuwa video mob sana, nilikuwa tu nimesema wacha ninunue ladder niende kui try out kwa hiyo place ya aircraft viewing area. Unfortunately sikupata chance ya kuiutilize vizuri kabisa. So maybe another day, weekend na try kudo hivyo. Unaona? Weekend na try. So kama una swali yoyote about hii drive, unajua what to do. Comment down below. Unaona? Na like video, subscribe kama hujasubscribe already. Alafu kama una idea ya video, niambie bana, niambie. Juu mi idea zangu ni kama ziko, it needs me to be more mobile. Ile kama unataka niongee kitu fulani ama ni try kuona live, whether ni kesho itakuwa possible. The only problem na live ni ile I have to pick up my kids at 3. Na hiyo ndio time ile, I mean 3 ni kama 12 ni kitu kaa hiyo 12 alafu na 3. So na try kuona live when I pick up the kid. Hata sijui kita work out iwezi.
Ha, Maisha States manze.
We'll figure it out. We'll figure it out one of these days. So thank you for watching. See you in the next one. Peace. I'm out.